Okay, leo tukiwa katika jiji la Dar es Salaam, mwenyewe huliita jiji la gharama, likikushinda utahama, maana jiji hili huishi kuhamahama. Ndani ya jiji la Dar es Salaam hii leo nimepata fursa ya kuweza kutembelea katika maeneo haya hapa, maeneo ya Posta, karibu kabisa na feri ya Dar kuelekea Zanzibar. Nikiwa hapa leo nimepata fursa ya kuweza kufika katika moja katika watu ambao wanatafuta riski ama wanatafuta tonge katika hali ya namna fulani hivi. Yupo mkaka hapa ambaye kwa kule kwetu Zanzibar kitu hiki ni hadimu kidogo ama sijawahi kukiona, ikiwa basi naamini hili hapa tutakuwa tunalifahamu sote ni fenesi hili ambalo tayari linaonekana limeweza kupakiwa vizuri kabisa, na kaka hapa akiwa ndo anafanya shughuli zake taratibu kabisa. Lakini kitu ambacho nimekipenda ama kimenivutia zaidi ni kwamba kaka amezingatia sana usafi. Usafi amekuwa ameuzingatia sana ili kuweza kuepusha maradhi ya milipuko ya hapa na pale. Jina langu Ridhwani Sharifu wa Riyadh ZNZ. Twende moja kwa moja tumsikilize kaka mawili matatu kutoka kwake.
Langu naitwa Fadhili Amani.
Fadhili Amani.
Amani.
Biashara hii umeanza kufanya muda gani ndugu yangu?
Hii biashara na kama mwaka mmoja.
Una mwaka mmoja. Na parcel kama hii unakuwa unauzaje hii?
Hii hapa nauza 1000.
Shilingi 1000.
1000.
Okay, na kwa siku unaweza ukakata mafenesi mangapi ama ukauza parcel ngapi?
Kwa siku naweza nikakata fenesi 4. Kwa kuuza kopo naweza nikauza kopo 50 au 100.
Kopo 50 mpaka 100. Kwa ni takriban kama unatengeneza shilingi 50,000 mpaka 100,000 kwa siku.
Mpaka 100. Mpaka 100,000.
Wateja wako wakubwa wanakuwa ni kina nani?
Wateja wangu wakubwa ni wapita njia tu, wanaopita anachukua naondoka.
Wapita njia.
Sina mteja maalum wa kusema kwamba mteja kila siku atakuja hapa. Mteja yote anakuja anachukua naondoka.
Nikushukuru sana kaka. Mtazamaji wa Riyadh ZNZ, tukiwa katika maeneo haya hapa, bila shaka mimi niseme kwamba sina la ziada kutoka katika maeneo haya hapa ya jiji la Dar es Salaam, maeneo bila shaka ni maeneo ya Posta Posta hivi. Ulikuwa nami Ridhwan Sharifu wa Riyadh ZNZ.